Niko na mume wa Lilian Queen ambaye ni Malvo Yedede. Hawa watu bwana walioana wote wakiwa kwenye sanaa. Malvo Yedede akiwa ni mwanamuziki mkubwa kabisa hapa Nyarugusu. Lilian Queen akiwa ni mtu ambaye ni public figure. Kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanya, alikuwa na dance, alikuwa tena kuna muda alikuwa anatokezea kwenye masuala ya video vixening. Hivyo yani. So taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Lilian Queen na Malvo Yedede wameachana, wameseparate. Na kama unavyojua walifunga ndoa mwaka jana 2025 mwezi wa 11 ndoa yao imefungwa. Sasa kilichonishangaza mimi nimekutana na hizo posti kule kwenye mitandao, wanasema kwamba wameseparate, Lilian Queen akisema kwamba mimi sijaua, kwa mambo mengi sana, anarudi nyumbani na vitu kama hizo. Kwa nikaona sio mbaya, naweza nikaja kumcheki tuweze kuongea, pige story, tujue nini ambacho kimesababisha ndugu yetu kuweza kuseparate na wife, nini ambacho kimesababisha kwamba haya mambo yote yatokee, angali ndoa bado ni ndogo, bado ni changa, yani hata mwaka haina, wameachana. Mimi naitwa Mtu na Nusu, ili Utaipenda TV, subscribe ili kwamba information zote zikufikie kwa wakati. Mzee, vipi?
Safi kaka.
Kama kawaida, harakati zikoje?
Fresh muona Namshukuru Mungu kaka.
Sawa. Mwanangu bwana, pole kwanza, sijui nikupe pole, sijui nikupe hongera.
Yote tu ambayo utaona wewe.
Pole sana.
Asante basi.
Imekaaje hii? Yaani hizi taarifa ambazo tumezisikia zimekaa vipi? Maana mimi nimeona Lilian kaposti yuko nyumbani kwao, afu kuna caption anaandika pale hajaua. Nikawa najiuliza ni kwamba Lilian ameachika au hii ndoa ambayo imefungwa siku hizi tu watu wameseparate au ikoje? Mimi natamani kupata ukweli wote kutoka kwako ili watu pia ambao wanawafuatilia nyinyi kwa karibu sana waweze kujua nini ambacho kimetokea.
Ukweli wa wife yupo kwao ama vipi, ama nimeseparate naye au?
Ya ukweli, kwa sababu inaonekana kama ndo mmeachana. Yaani mimi sielewi, yani mmeachana au iko vipi yani?
Naweza nikasema kwamba ilitokea tu ya au sijui tu yani bro.
Sasa hapo unakuwa unanichanganya.
Yani yes, maana ni issue ambayo ilitokea jana. Yes, mimi jana nimerudi nyumbani saa 8. Yes, nimefika nyumbani wife yupo nyumbani. Unaona? Ya nikahisi labda yuko bombani, labda yuko wapi, namuuliza mama hafahamu, namuuliza zaidi hafahamu. So hivyo mimi nikakaa tu nyumbani pale na mwetu, labda amezunguka mahali. Yes, nikakaa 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 hadi saa 1 usiku wife hajarudi nyumbani. Nampigia wife simu hapokei simu yangu, message hajibu. Unaona, ndio hivyo nikashangaa tu ame post tu FBO nini mimi nini oh homeboy nini na nini mara moja. So sielewi mimi mwenyewe sijui. Unaona, hivi jana mimi nimelala mwenyewe.
Hujajaribu kwamba kupiga simu kwa upande wa pili, yani nyumbani kwao, kujua kwamba ameenda kule, ina maana wenyewe kule hawajauliza kwamba imekuwaje mpaka ameenda kule, na wewe hujapiga simu kule ni kwako?
Wa kwao mimi nawapigia simu blaza, wanasema yupo nyumbani kule na hawajui mahali halipo mwenyewe. So sielewi yuko wapi wala wapi wala wapi blaza.
Kwa nataka kusema hadi kule kwao hayupo pia.
Yeah.
Mbona anasema kwamba nyumbani ni nyumbani, hajaua, hajafanyeje? Ina maana sasa atakuwa ameenda nyumbani gani ambayo wewe upajui?
Siwezi nikajua sasa kaka. Yeah.
Sawa, ulikuta mazingira yakoje? Ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo alienda amepeleka au vipi?
Alibeba baadhi ya nguo, sio zote, yes, na hisi ameenda na baadhi yeah, ila ni tuseme ni 4 ama 4 5 6 hivi ndo ameenda nazo. So nguo zake zote zipo ndani.
Nguo zake zote zipo ndani.
Yes, ndio ndugu yangu. Sasa sielewi blaza nini shida wala nini wala nini.
Sasa unadhani kwa nini imetokea hivi, na nyie mnavyoishi ndani kwenu mnaishi vipi? Yaani kulikuwa na mvutano ambao ulikuwepo kabla ya masuala yote kutokea au ni imekuwaje?
Tokea nimefunga ndoa blaza, sijawahi kumpiga hata kofi mke wangu mimi. Haki ya Mungu naongea wazi. Na yani sijawahi kumkwaza sehemu yoyote ile, popote nyumbani kwao, mahali popote pale.
Yes, so niliishi naye tu fresh, nampenda na yeye ananipenda, so sielewi mimi mwenyewe na shangaa hivi blaza yangu. Yes, maana nimerudi nyumbani, yupo nyumbani, namsubiri afike, nampigia simu blaza hapokei simu yangu, so sielewi nini shida.
Sawa, ameenda kuna kitu chochote labda alienda amechukua, kwa mfano kama ulikuwa umeweka hela ndani, zile vitu vya thamani vile, kuna simu, kuna laptop, vile vifaa ambavyo mtu anaweza akasema kabisa hivi mtu akipeleka ataenda kuuza akaendelea na maisha. Amepita na chochote kitu hapo?
Hamna mwanangu, vitu vyangu vyote vipo ndani. Yes.
Ndio maana hajachukua kabisa.
Hajagusa lolote lile ndani kaka mkubwa.
Na utaratibu mwingine ulikuwaje? Ni kwamba nyie wawili mlikuwaje mpaka sasa hivi? Kwa sababu najua ndoa yenu ina muda mrefu sana. Miaka 2025 mwezi wa 11 ndio ilikuwa ndoa yenu. Sasa hivi hata mwezi haujafika. Anaondokaje? Si kuna namna ambayo labda ni mjamzito hapo.
Labda sasa majibu yote hayo yeye, yani yeye ndo angehusika sasa pa mara moja, ili na mimi nimuelewe nini shida, nini shida, ameniachaje kwanza. Yes, yani nielewe, nimuelewe nini shida, yuko wapi mpaka leo hii. Yes, maana mimi ameniacha, sijui nini shida, sijui nini, yani sina hili wala lile, unaona, sijamkosea, hajanikosea lolote lile, yani tu ameniacha tu pa, unaona, ila tunahisi bro, sijui lolote lile kaka mkubwa.
Sasa hiyo inawezekanaje? Ushaifikiria kwamba unagongewa? Kwamba kuna mtu anakula chini chini bila ya kujua?
Sijui blaza yangu, sijui na hayo mambo siyahisi yani, hayapo yani.
Mambo hayapo. Kwamba
Yes, mimi nipo mwenyewe pale, ni mimi tu, ila sasa hili ndo linalonichanganya mimi, yani hili hapa mimi ndo bro. Yes.
Sasa unajua mimi mpaka hapa sijaelewa. Hakuna shida ambayo imetokea, hajapeleka kitu chochote cha kwako, ameondoka yeye kama wewe. Wewe kichwani kwako hujafikiria chochote kitu kwamba yawezekana labda kuna shida ambayo ilitokea imemsababisha yeye kuondoka?
Ningemuomba hawatafute, yani tu akiona interview hii hapa hawatafute, aweke wazi ili na mimi nielewe ameniachaje, nini shida blaza. Yani na mimi mwenyewe sielewi nini shida blaza yangu, yani hamwezi mkaamini tu, ila blaza ndo bro inaniuma sana, maana Lilian ninampenda sana, yani nimemuoa, nimempenda hadi leo nampenda, so siwezi nikaridhia ndoa yetu iishe tu hapa hapa eti wai wai tu blaza yangu, yani siwezi nikaridhia.
Okay. Sawa. Sasa kuna wale wanasema kwamba umshikaji mwanamke hadi akukimbie ghafla with no reason, ni kwamba yawezekana wewe mwanaume jogoo hapandi mtungi, na kama anaweza kupanda mtungi basi hafanyi kazi kama inavyotakiwa. Wewe hilo swala lipo, ni kweli jogoo hapandi mtungi au ndo ni hivyo tu? Unajua watu wanafikiria mambo mengi sana.
Hatupo huko blaza yangu, yani hapa mimi ninge na mawazo ya huku na nipeleka maeneo mengine blaza,
Si labda tunatafuta zile sababu, yawezekana ikawa sababu hiyo. Sasa watu ili wapate majibu ya hichi kitu ambacho sisi tunafikiria, kwa sababu umesema hakuna shida, hamjagombana, yani iko fresh. Sasa nini ambacho kimetokea kingine ambacho kinaweza ikasababisha hayo mambo?
haiwezi katokea hayo bro yangu, ila mimi yani mwenyewe blaza sielewi nini shida blaza yangu.
Okay.
Yes, ningeomba tu pia mfuateni au yeye hawatafute nyinyi, awaweke watu wote wazi. Yes, ili mradi na mimi mwenyewe blaza yangu nielewe nini shida, nini shida. Why tu blaza yangu hashiki blaza, hata SMS zangu wa GB.
Simu zako hashiki.
Why sasa nini shida ya yes, ila tu mimi ningependa nimwambie
Ah, pole sana. Ndio.
nimemisi sana.
Umemkumbuka sana.
Yani blaza nimemisi sana, so afanye arudi nyumbani. Sijamkosea lolote lile na yeye hajanikosea lolote lile, niishi naye vizuri tu, nampenda na yeye nahisi ananipenda na najua tu ananipenda.
Sawa, yule dada wewe unampenda kiasi gani? Yaani asilimia ngapi ambazo unamkubali yule Lilian Queen?
Mia mia blaza yangu nampenda ili so yani bro wangu ili mradi mtu aoe aishi na mke mwaka mzima blaza anampenda. Yes, na wapo vizuri na wanapendana. Sio rahisi kaka mtu Aoe mtu mwenye hampendi, sawa, halafu aishi naye mwezi mzima. Hamna blaza yangu. Alafu ukiangalia mimi naye blaza ni mwaka hivi unaelekea. Nampenda sana.
Sawa, tukiwa tunaenda kumalizia malizia, natamani kupata pia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hili. Lilian Queen alipokuwa nyumbani kwao tulikuwa tunaona kwamba ni mtu ambaye kwa lugha nyingine utasema ni mtu ambaye alikuwa juu juu, eh? Alikuwa anarukaruka kama yale maharage, unaelewa eh? Tutamuona huku kesho tutamuona huku, lakini wewe uliamua kwamba sasa huyu namchukua nitaishi naye. Hujafikiria kwamba zile tabia ambazo zilikuwepo kipindi kile kabla hujamuoa ndio zimejirudia sasa hivi?
Hamna, sidhani hicho. Hayo mambo, yani hayo mambo nahisi sio hivyo. Na mke wangu mimi wa kipindi hicho blaza, yes, na huyu wa leo ni different sana. Yes, maana mimi nilimpenda nikamuoa, aliwepo yuko juu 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 juu, ila nini, mimi nikaona ni muhifadhi mara moja, ni mtulize nyumbani, awe ni mke wangu mimi. Yes, maana yani mimi nilimuelewa nikampenda. Sawa blaza, yani mimi nilimuelewa nikampenda na nikamchukua nikamweka ndani. So nimembadili vitu vingi sana, hawezi akafanya hivyo,
Ndio. Sawa, tunamaliza. Wasanii nyinyi mmekuwa na kile ya kutuchezea sana. Mnaweza mkaandaa mambo yenu huko, mkapanga mambo yenu, mkatuvuruga, afu kumbe mnakuwa mjaachana. Eh? Isije kuwa kwamba ni ile swala pia ndio livyo, alafu watu baadaye wakaja kuona sasa kumbe mtu na nusu sasa hivi anatuletea mambo ambayo hayaeleweki.
hawezi akatokea hayo mambo blaza yangu.
Ni kweli huu umeachwa Solemba.
Yani sielewi ndo nimeachwa mavipi blaza,
Hiyo ndo Solemba yenyewe, si mnaimba Solemba.
siwezi nikaamini hicho kitu blaza yangu. Nampenda mke wangu sana, nampenda mke wangu sana basi. Na hayo mambo bro, yani sijui labda yeye sasa la, ila mimi sidhani blaza yangu.
Da, ise, pole sana mzee.
Asante.
Yaani hata mwaka hujafika mtu ameanza matukio kama haya. Wewe kwa nini usiachane naye?
Nampenda sana mke wangu,
Unampenda sana. Kwa hiyo hata kama yametokea mambo yote haya bado poa tu arudi nyumbani.
nampenda sana mke wangu, nampenda sana mke wangu kaka.
Okay.
Yeah.
Bwana mtazamaji wa Utaipenda TV, hizi stories zimekuwa ni nzuri sana. Mshikaji bwana ameoa sasa hivi hana hata mwaka, yeye na Lilian wameoana, lakini kama unavyosikia tayari mambo yamekuwa mambo tayari. Waswahili wanasema kimeumana, wajanja wanasema kimeumana. So mimi nadhani tuendelee kuona nini ambacho kitatokea. Mimi nitamfuata Lilian, nitakuletea taarifa zote za kile ambacho kinaweza kuendelea. Niite mtu na nusu. Hii ni Utaipenda TV. Subscribe ili kwamba update zote zikufikie kiganjani mwako. Tukutane baadaye sana. Bye.